Karibu mtazamaji wa Mlimani TV, kipindi ni Mlimani Leo Asubuhi, na wasaa huu ni wasaa wa kipengele cha JAHARA ambapo tunazungumzia mada isemayo hii ni wiki ya maonyesho ya mitindo ya mavazi kwa wanafunzi wa sanaa. Je, yana mchango gani katika kukuza taaluma yao? Nitakuwa na wageni wawili. Wa kwanza atakuwa ni muongozaji wa maonyesho hayo ya wiki ya mitindo ya maonyesho ya mavazi ambaye yeye ni Irene Evans, lakini pia nitakuwepo na msimamizi wa kitengo cha jukwaa, vyombo vya habari na uhamasishaji ambaye anajulikana kama Alpha Mataji. Nitaanza na Irene Evans. Karibu sana.
Asante.
Katika hii wiki ya mavazi, wakati mmeamua kuyaanzisha, mmeanzisha kwa lengo gani?
Lengo kubwa hasa ni kuonyesha vipaji ambavyo wako navyo wanafunzi wanaosoma fashion katika kozi ya Arts and Design.
Je, ni wanafunzi tu ambao wanaruhusiwa katika maonyesho haya ama kunakuwa kuna watu wengine?
Hapana, mtu yoyote anaruhusiwa kufika, ambapo kwa wanafunzi wa mwaka wa tatu wao wanaifanya hii kama mtihani, ambapo pale kutakuwa na walimu ambao watakuwa kama judges, watakuwa wakitoa marks, lakini kwa wengine wanaokuja pale kuhudhuria wanaokuja kama watazamaji.
Kwa mavazi ambayo yataonyeshwa siku hiyo, yamebeba maudhui ya aina gani?
Kutakuwa na mavazi ya aina tofauti tofauti, kutakuwa kama kuna maudhui ziko kama 10. Kuna ambao watakuwa wakionyesha mavazi ya creative wear, kuna watu watakuwa waonyesha cocktail dress, kuna watu watakuwa wanaonyesha tradition wear.
Je, mavazi ambayo yatakuwa yakionyeshwa ni yamedisainiwa na wanafunzi peke yao ama na walimu pia wameshiriki?
Ni wanafunzi ndio ambao wamedesign mavazi haya kama sehemu ya mtihani, ambapo kuanzia kwenye kuchora, kuja kutengeneza pattern, kwenye kushona, lakini wakiwa wakisimamiwa na walimu.
Taaluma hii ya ubunifu wa mavazi imebeba vitu vingi. Je, kwa faida ya mtazamaji, unazungumziaje swala hili?
Taaluma ya fashion kwa ujumla kwenye dunia sasa hivi. Tukisema kwanza fashion is a business, na sisi kama wanafunzi tunajifunza ile fashion ili tuende kuitumia vizuri huku tunapoenda mtaani, ili iweze kutuingizia kipato na kuonyesha dunia kwamba kupitia fashion tunaweza tukafanya kitu chochote.
Asante sana Irene. Kama ambavyo tumesikia, wakati ambavyo dunia inabadilika na mambo mengi yanakuwa ni katika mtazamo tofauti tofauti, masuala ya sanaa na ubunifu kwa wanafunzi wa idara ya sanaa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wao wanatumia kama fursa. Kwa hiyo wiki hii ya mavazi inakuwa ina vitu vingi sana ndani yake, na itakuwa ni tarehe ngapi?
Inafanyika tarehe 14 mwezi huu wa pili.
Itafanyika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mama?
Inafanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Department ya Creative Arts, Biko Garage.
Huyu alikuwa ni Irene Evans ambaye ni mwongozaji wa wiki ya maonyesho ya mavazi kutoka idara ya sanaa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na anayefuata muda huu ni Alpha Mataji ambaye ni msimamizi wa kitengo cha jukwaa pamoja na vyombo vya habari na uhamasishaji. Kwa hiyo muda mfupi baada ya mapumziko anakuja Alpha Mataji. Tumerejea na sasa tupo na Alpha Mataji ambaye yeye ni msimamizi wa kitengo cha jukwaa, vyombo vya habari pamoja na uhamasishaji kutoka katika idara ya sanaa na ubunifu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana Alpha.
Asante sana.
Ukiwa ni mmoja kati ya watu ambao wanahamasisha wiki hii ya maonyesho ya mavazi, ni zawadi gani ambazo wanafunzi watazipokea katika wiki hii hapa?
Asante. Kwenye upande wa zawadi kama Creative Art, hii kwanza moja kwa moja ni awards zitakazotolewa ni grade kwenye masuala ya kitaaluma, kwa sababu ni yani final exam ambao wanafunzi wao wanafanya wa fashion baada ya mwisho wa muhula wa masomo. Kwa hiyo cha kwanza ni grades, it means mtu anaweza kapata A, B, C au D kulingana na design yake ambayo ataionyesha. Lakini final huwa kuna jukwaa la mwisho ambalo huwa tunalifanya kwa mwaka ambao inaitwa Sanaa Blast Festival, huwa inafanyika kutolewa awards za mwanafunzi bora kwenye fashion. Kwa hiyo atakayefanya vizuri kwenye hili jukwaa mwishoni atapewa faida au atapewa hiyo award. Yes.
Kama ambavyo wanafunzi wengine wanakaa kwenye chumba cha mtihani kwa ajili ya kuandika, wengine wanakuwa wako vimbwetani wanajaribu kusoma ili waweze kufaulu kwenye mtihani wao ya mwisho kwa upande wa chuo. Idara ya sanaa na ubunifu wao ni kwa utofauti zaidi.
Wiki hii ya mitindo na maonyesho ya mavazi inakuwa na marks, kwa hiyo kwao ni mtihani, si tu maonyesho. Wakati tunazungumzia umuhimu wa kuwepo kwa wiki hii, wanafunzi wao ukiachana na masuala ya marks, unaona inaleta faida gani katika taaluma yao ya ubunifu?
Kwenye faida hapo, ndio maana nipo kwenye kitengo cha uhamasishaji kuhakikisha hili swala linaenda kwenye media mbalimbali ili waweze kujitambulisha, kuweza kuonekana mbali na mitihani ya chuo. Kwa hiyo kupitia hii platform kutengeneza bidhaa zao wenyewe, wanaweza wakapata wateja kutoka nje kwamba huyu mtu au huyu designer nilimuona alikuwa ana design pale chuoni, je, huku nje anaweza akanitengenezea kitu? Unaona? Kwa hiyo inawatengenezea mazingira ya wao kujiajiri wenyewe cha kwanza. Maana si unajua sasa hivi ajira hamna. Sasa kama ajira hamna, inatakiwa wewe ujiajiri mwenyewe. Ndio swali linakuja tena, unaambiwa ajira ipo kulingana na vitu ambavyo unavifanya. Kwa hiyo the way unavyozidi kutengeneza kitu kizuri, the way tunavyoenda kuonyesha hii hapa, inatufungulia dunia kwamba hivi vitu watu wakiviona ndo wateja wetu.
Kabisa. Na katika suala zima la maonyesho ya mavazi na mitindo, ni vitu gani hasa ambavyo wanafunzi wamejifunza ama wamevijifunza kuviandaa kuelekea katika wiki hii?
Vitu ambavyo tumejifunza, maana mimi mwenyewe nipo. Vitu ambavyo tumejifunza, cha kwanza tumepewa themes. Haya, tumepewa themes ambazo tunatakiwa kuziandaa kwa ajili ya fashion show.
Ukimaanisha maudhui.
Nikimaliza hayo maudhui. Lakini kama haitoshi, sisi tumefundishwa fashion kutoka mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu. Kwa hiyo tunajua nini tunakifanya, tunajua ni vitu gani tunaenda kuvitoa. Kama kuna baadhi ya themes ambazo tumepewa, utengeneze nguo kutumia waste material products, yani vile vitu ambavyo tayari vimeshakwisha kutumika, inatakiwa virudi sasa kutengeneza nguo mpya. Ndio, kuna watu wa creative fashion wear wanatumia ubunifu wa hali ya juu kutengeneza hayo mavazi.
Mavazi.
Kwa hiyo tumepikwa, tumeiva, na ndio maana tumekuja paka kwenye media ili watu waone.
Kwa hiyo tutegemee hiyo siku na wewe utakuwa umedesign kitu.
Hiyo siku mimi kama mkuu wa kitengo cha media, cha kwanza mimi ni designer, cha pili mimi ni model, nitapita pale kwenye runway, cha tatu mimi ndo nitaisimamia hii shughuli kama MC.
Vizuri sana.
Yes.
Wakati tunaelekea kutamatisha, ningependa kujua taaluma hii ya ubunifu wa mavazi imebeba vitu vingi sana. Je, kwa faida ya mtazamaji, swala hili unalizungumziaje?
Ndugu mtazamaji, nikwambie kitu kimoja, ni maudhui makubwa sana ambayo watu tumeibeba na ambao watu tunaisomea. Taaluma sio kitu kirahisi mtu kusoma miaka 3 chuo. Kuna wengine wanasema anasoma eti kushona, yani anasoma tu kushona, wakati mtaani mafundi cherehani wapo wanashona tu, tunaona nguo zinapata. Lakini sisi tunaenda kukifanya kitu kwa ukubwa. Yani tunakifanya kitu kwa ukubwa. Materials ambazo zinatumika, cha kwanza design ambazo tunazifanya ni tofauti na zile na yule mtu ambaye naweza nikasema yeye ni wa mtaani. Kwa hiyo tunanufaika na vitu vikubwa sana, vitu vingi kwa ajili ya wateja wetu hapo nje na kwa ajili ya kuajiriwa hata kwenye industry kubwa.
Kabisa. Shukrani sana Alpha Mataji. Huyu ni msimamizi wa kitengo cha jukwaa, vyombo vya habari na uhamasishaji. Siku ya leo tulikuwa tunazungumzia wiki ya maonyesho ya mitindo ya mavazi kwa wanafunzi kutoka idara ya sanaa na ubunifu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nimejifunza mengi kutoka siku ya leo, lakini kikubwa ni kwamba wakati ambao vijana wanapambania swala la ajira, kujiajiri na kuweza kufanikiwa katika maisha yao, taaluma ya ubunifu umekuja na njia tofauti kabisa, ambapo wanafunzi wanakuwa wanafanya mazoezi kwa vitendo wakiwa shuleni, na pale ambapo wanamaliza chuo wanakuwa tayari wameshapata mwanga katika kuweza kujikomboa kwenye maisha yao. Hii ilikuwa ni JAHARA kwa siku ya leo, na jina langu ni Cleopatra Ngesi. Asante na kwaheri.